Wazee mnasikia sasa? Hapa ni kama kuna chance ya kutoka block mazee. Usikii Sarah Mtalii anatafuta mtu, lakini kabla tufike hapo, kwani niwaulize hawa mama wenye mko irika ya Betty Kyallo, irika ya huyu Jabo Jabo, kwani vijana wadogo wanafanya mnasikia aje? Juu kulingana vile nimesikia Sarah Mtalii akibonga, hata yeye ni kama ataenda tu hiyo line ya kuchukua mtu mdogo, but nimesikia amepeana disclaimer hataki Gen Z. Unajua nimesikiza Sarah Kabu akipeana zile qualities za mtu mwenye anatafuta, nikasema tuwe acha story mingi useme unatafuta Butita. Kitu ya kwanza Sarah Kabu anasema anataka mtu mtall. Butita ni mtall. Kitu ya pili anasema ati anataka mtu mdark. Butita ni mdark, Butita hata sio mdark, Butita ni usiku, so ushapata hapo kwa mdark ako. Kitu ingine anasema ati anataka mtu mhandsome. Mhandsome naweza kosa kujua, lakini kwa macho ya Sarah Kabu niko sure Eddie Butita ni mhandsome kwake. Kitu ingine ati anataka mtu intelligent na preferably akuwe amefanya masters. Well, hapo kwa masomo unaweza samea huyu kijana wa Kariobangi juu hapo makosa labda si yake kukosa kuweza kusoma hiyo wakati. Lakini saa hizi kijana anajitahidi, naona ako pale USIU, kwa hivyo hapo kwa masters in the next few years inaweza fika. Na pia hapo kwa kutaka mtu intelligent ikapata nikijiulizaje, inaweza kuwa anatafuta mtu intelligent ndio aoshe mzee nini kazi, kwa sababu si unasikia yeye alisemanga yeye ndio founder, then mzee naye akakuja aka explain kivyake ati sijui by the time you are registering sijui nani alitupatia ofisi, alipatia nini, juu hiyo business lazima ikuwe na akili yenye inaisaidia kurun, but achana hiyo part, hata ni mambo yao. Then bado akarudi akaongeza ati anataka mtu mcharming. Mtu mcharming ni mtu mfunny. Is Butita funny? Mnanipata? Then sasa unasikia anasema ati party ya maganji hadi si important sana, but pia usikuje ukiwa zero, si Butita pia ako na kakitu. Juu udem anasema ati yeye ameenda hoteli almost zote, so kulingana vile nimesikia amebonga, hata ule boy mwenye atapata hana hata kazi mingi ya kushinda ati akimuexcite kwa sababu yeye amekuwa everywhere. In fact kwanza mpaka nimesikia amediss watu wa UK, ati ameenda mpaka hoteli zenye watu wako UK hawajaienda. Na unajua sisi watu wenye hushinda kwa soko hakuna kitu hutufurahisha kama kuona watu wengine wakikuja. Sasa wewe Sarah ujue hapa kwa soko mtu akaangi sana, sababu ukiamua kukaa kidogo hivi kuliko vile ulikuwa una expect unapata ngasa umeishi hapa hivi. Juu hapa nako ni peaceful, wewe pia unaweza attest. Kitu tu ungefanya kwa hiyo mchezo ni ati ungefungua tu bana, kusikuwe na no rules. Juu sasa hapo kwa kusema unataka tall, dark and handsome, sasa akina Kabugi tunaona wanaumia, na Kabugi ni kama anapenda wamama juu nilikuwa naona akishoot shot huko kwa Vera.